Tunaomba msaada, tunaomba msaada jamani, kama mnavyosikia.
Habari zilizotufikia kwenye chumba chetu cha habari hii leo Januari 27 mwaka 2025 ni video na sauti za baadhi ya madereva wa Tanzania waliokwama kwenye vita nchini Congo DRC wakiomba msaada baada ya waasi wa kikundi cha M23 kinachoungwa mkono na Rwanda kuuteka mji wa DRC wa Goma. Majeshi ya usalama ya Rwanda yamewapokea wanajeshi wa Congo waliojisalimisha huko Gisenyi Jumatatu Januari 27, wakati wafanyakazi wa kibinadamu walioondoka Goma wamewasili katika mji huo wa Rwanda. Waasi wa M23 wamedai kuikamata Goma, mji mkubwa sana mashariki mwa Kongo, huku wanajeshi kutoka upande zote mbili wakishambuliana kwa risasi kwenye eneo la mpakani.
Tunaomba msaada, tunaomba msaada jamani, kama mnavyosikia. Ni risasi zinatuzunguka. Tuko sehemu moja tumejificha hapo, inaitwa Jambo Safari, jirani na airport ya Goma. Jambo Safari. Hatuna mtu wa kutusaidia hapa, kututoa hapa. Tunaomba jamani, turushe kwenye magrupu, hata huko jeshi letu. Kuna jeshi la UN hapa wako na MONUSCO. Shida ni kwamba hatuna mawasiliano nao, hatuna namba zao, ni jirani sana, haifiki hata kilomita 1. Tunaombeni msaada, tuko wa Tanzania 43. Hatujui nani anakuja kututoa. Maana waasi washatuzunguka. Nadhani mnasikia kabisa jamani. Sisi ni Watanzania wenzenu, mnasikia. Tunaombeni msaada jamani. Si wanavunja geti. Tunaomba msaada. Tuko Watanzania 43. Tumezingirwa. Ni milio ya risasi tu. Hatujui mtu atakaye kuja kututoa humu ni nani. Hawa jamaa wakitukuta humu wanatumaliza. Jamani, mnasikia mabomu hayo? Hawa wakitukuta humu wanatumaliza. Mungu wangu. Tanzania tunaomba msaada. Tanzania tunaomba msaada. Tumeni kwenye magrupu tuweze kuja kuokolewa. Tuko sehemu inaitwa Jambo Safari, maeneo ya airport Goma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.